Kabisa, wenye moyo safi kabisa. Naomba Msukuma ulipo popote, nisikilize kwa makini.
Nulu nakonde gete nsumali, nagaluke makunza kuntwe, nali ng'wimbi lushinyakala, Yawe ng'wenekele bupanga, nene yaya kushoka numa.
Nulu nakonde.
Nulu nakonde gete nsumali, nagaluke makunza kuntwe, nali ng'wimbi lushinyakala, Yawe ng'wenekele bupanga, nene yaya kushoka numa.
Kushoka numa, kushoka numa buli.
Nene yaya kushoka numa. Nene yaya kushoka numa. Nene yaya kushoka numa.
Kushoka numa, kushoka numa buli.
Nene yaya kushoka numa.
Oyawe wawiza, utubona twajimila, untuma ng'wana wakwe Yashua wawiza, wiza kutupija, abanhu bunkulaja, ulela ha nsalaba, Elohimu wanileka. Oyawe wawiza, utubona twajimila, untuma ng'wana wakwe Yashua wawiza, wiza kutupeja, abanhu bunkulaja, ulela ha nsalaba, Elohimu wanileka. Kushoka numa, kushoka numa buli.
Nene yaya kushoka numa. Nene yaya kushoka numa. Nene yaya kushoka numa.
Kushoka numa, kushoka numa buli.
Nene yaya kushoka numa.
Yashua nawe wawiza, uzunya kukulala, ku imani wamanaga u Baba akumpeja, ujika bo nyasabi, shiku idatu ujimala, oise wakiza unjukula ng'wana wakwe. Yashua nawe wawiza, uzunya kukulala, ku imani wamanaga u Baba akumpeja, ujikwa bo nyasabi, shiku idatu ujimala, oise wakiza unjukula ng'wana wakwe. Obise tuli matambe.
Obise tuli matambe.
Obise tuli matambe buli.
Obise tuli matambe.
Nulu nakonde.
Nulu nakonde gete Nagaluke makunza kuntwe.
nsumali. Utikakonye. Ene.
Nali ng'wimbi lushinyakala. Yawe ng'wenekele bupanga. Nene yaya kushoka numa.
Nulu nakonde.
Nulu nakonde gete nsumali.
Utikakonye.
Nagaluke makunza kuntwe.
Yaya.
Nali ng'wimbi lushinyakala. Yawe ng'wenekele bupanga. Nene yaya kushoka numa.
Biatu Nkoi, Wasukuma mpo? Wimbo huu unawahusu kabisa. Ni wimbo wa kukonda gete nsumali, lakini unasimama tu. Hakuna mtu wa kukutoa kwa Yeshua, yaani Yesu Kristo. Lemaga, lema.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la YAHSHUA Masihi, katika jina la YAHSHUA Masihi. Ni hatari sana. Hawa viumbe huwa ni waajabu sana. Wamepatikana maeneo haya, amepatikana akiwa amenasa. Akiwa na matunguli yake haya. Amenasa hapo, sijui amedondoshaje hivyo vitu. Huyu kiumbe huwa sio wa kawaida. Hapo amenasa, natafuta njia ya kumtoa mpaka atoke kwa jina la Yesu, katika jina la YAHSHUA, katika jina la YAHSHUA, katika jina la YAHSHUA, katika jina la YAHSHUA, katika jina la YAHSHUA. Katika jina la YAHSHUA.
Haleluya, watu wa Mungu, mimi ni Baravungwa. Oh, ninamwimbia Bwana Yawe huyo wawiza, nakunzunya nene nulu nalisata, kulwa shigongo shakwe isho wabeja. Nguno luliho lushiku lumo nalamona. Yawe huyo wawiza, nakunzunya unene nulu nalisata, kulwa shigongo shakwe isho wabeja. Nguno luliho lushiku lumo nalamona. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Nzugu baba. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Nzugu, nzugu. Nulu kabiza ubebe uli mlubeto. Ni lubeto. Aliho Nsundi wise akukwanukula. Nzugu. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Utizogoha. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Nulu kabiza ubebe uli mlubeto. Ingi lya kuhadikwa. Aliho Nsundi wise akukwanukula. Uli na masata ayo gati na buganga, nulu mashiyango nago gabulemele. Aliho nkomoji uyo wa kubumba. Utizuzunya kuleka ng'wene akukwanukula. Uli na masata ayo gati na buganga, nulu mashiyango nago gabulemele. Aliho nkomoji uyo wa kubumba.
Utizozunya kuleka ng'wene akukwanukula. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Nulu kabiza ubebe uli mu lubito. Yakuhatyaga. Aliho nsumbi wise akukwanukula. Nzugu, nzugu. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Nulu kabiza ubebe uli mu lubito. Nulu lya nyajingi. Aliho nsumbi wise akukwanukula. Kombolaga ikanza utale mpanga. Nguno luliho lushiku lumo utalaweja. Ulabi walalaga uti na nguzu. Nulu tukakwitana baba utalabuka. Kombolaga ikanza utale mpanga. Nguno luliho lushiku lumo utalaweja. Ulabi walalaga uti na nguzu. Nulu tukakwitana mayo utalabuka. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Uli na lisata. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Utizulila. Nulu kabiza ubebe uli mu lubito. Nulu lya masata. Aliho nsumbi wise akukwanukula. Lubeto. Nzugu ng'wana wa ng'wise. Nzugu. Nguno buliho ubupanga wa kushikila. Alekwitana. Nulu kabiza ubebe uli mu lubito. Nzugu, nzugu. Aliho nsumbi wise akukwanukula. Neno la Mungu linashauri sana. Anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nipo nitawapumzisha." Wakati unapoitwa unaona kama unasumbuka, lakini tambua kuna wakati utatamani wito huu. Hivyo imekupasa uokoke kabla haujafikia hatua mbaya ambayo utatamani, lakini haitawezekana. Wahi mapema.
Anatoka. Anatoka sasa. Anatoka. Anatoka. Toka sasa. Toka. Huyo hapo. Huyo hapo. Nachungulia yako. Rudi huko. Rudi huko. Chungulia yako. Amerudi tena, amerudi.
Jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yeshua, katika jina la Yesu. Huyo, huyo, huyo. Vaa matunguli yako. Vaa matunguli yako. Ifahamike kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vaa kabisa matunguli yako. Matunguli yako haya. Tukuvalisha matunguli yako, ujue kwamba sisi hatuna mchezo katika Yesu. Tumemkuta huyu akiwa matunguli yake katika jina la Yesu. Vaa jina la Yesu, jina la Yesu. Vaa katika jina la Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Hata ameshindwa kwenda popote, hawezi kwenda mahali popote. Hana nguvu. Hana nguvu na matunguli yake, hana nguvu na matunguli yake, hana nguvu katika jina la Yahushua, jina la Yahushua, katika jina la Yahushua. Hana nguvu, hana nguvu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hawezi kwenda popote, amenasa, amenasa kabisa hapa, hawezi kufanya lolote. Alikuwa amekuja kufanya ushirikina, sasa ushirikina umeshindikana. Mimi ni washauri tu wanaofanya ushirikina wajitahidi waache, kwa sababu wengine wamerisishwa na mababu zao, wengine wamerisishwa ni roho tu, na huenda walikuwa hawataki, ila wamelazimishwa tu. Kwa hiyo wanaponasa namna hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwashauri ndugu zetu wanaofanya kazi ya kishirikina waachane na hii tabia, kwa sababu haiwasaidii chochote, hawapati msaada wowote isipokuwa tu ni kuaibika kama namna hii. Sasa amekosa hata anaenda wapi, hana namna. Hapa tukiamua kumuua tunamuua tu. Kwa hiyo kinachobaki ni huruma tu, na mimi siwezi kuua, siwezi kumuua kabisa, kwa sababu ninafahamu huyo ni kiumbe tu wa Mungu, ingawa huenda ameshawishika tu kwenye mambo ya kishirikina. Jamani, ndugu zanguni, sio wote ambao ni washirikina wanapenda, wengine wamelazimishwa tu na ukoo wao, wengine mama yake, wengine bibi yake, wengine mtu yeyote tu akawa ameamua kumshawishi, na kwa sababu ya shida unakuta na yeye labda kuna mtu alimuuzi, kuna mtu alimchukiza, ndio anaamua kujiunga katika hii kikundi. Hata sio kwamba labda wachawi sio watu wazuri, ni watu tu wazuri, lakini kwa sababu unakuta tu kwamba na wao wameingia kwenye system kama hiyo, wanadhani kuna faida. Kwa hiyo mimi natoa ushauri tu, kama kuna mchawi yeyote ambaye amejiunga pasipo kupenda na ilitokea tu kama ghafla, na kwa kweli hataki hata kuendelea kuwa humo, aache tu aje kwa Yesu, ajitahidi aje kwa Yesu ambaye kwa Kiebrania anaitwa YAHSHUA Masihi, YAHSHUA Masihi. Ajitahidi tu aache, aje kwa YAHSHUA Masihi, yeye atamsaidia, atamufanya awe kiumbe kipya na atakuwa mtoto mzuri. Walikuwepo wengi tu wachawi, lakini waliokuwa washirikina, lakini Mungu aliwaponya na mpaka sasa ni wazima na wanaendelea vizuri kabisa. Sasa leo mtu atasema, oh, ungeua huyo mchawi, usimwache kuishi. Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Hapana, hawa wengine wachawi wamejiunga, hawataki, lakini wamelazimishwa. Ndio maana nimeimba wimbo wa kwamba leshihango, wengine wamewekewa mashihango, wako kwenye rubeto, lerubeto, lerubeto. Kuna watu wamo kwenye rubeto, hawataki, lakini wanalazimishwa tu kutokana na kwamba asili yao ilikuwa hivyo na wanajitahidi kuacha, inashindikana. Sasa hebu ona huyu alivyonasika leo na hana mahali pa kwenda. Na vitu vyake ni hivi, lakini hatuwezi tukafanya chochote kwa ajili ya kumdhuru, kwa sababu tunatambua kwamba yeye pia ni kiumbe ambaye hata kama atakuwa ameingia kwenye vishawishi vya kuwa kwenye tabia za kishirikina, hatuwezi tukamchukia. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu, au kwa kiasili kabisa jina lake anaitwa YAHSHUA, tunapata kuokolewa na mambo kama haya. Ni vitu ambavyo wewe unaweza ukavichukulia kama kawaida, lakini kwa kweli watu wanahangaika kila siku wakitafuta namna ya kujinusuru, ila inashindikana kutokana na kwamba Wameenda sana katika maisha haya na wamejikuta wameshazoea, kwa hiyo wanashindwa wafanyeje. Sasa ona hii aibu anayoipata, anapata aibu sana kiasi kwamba anakosa afanye nini. Sasa hata macho anaona afunike, anashindwa afanye nini. Sio yeye, lakini ni tabia fulani, ni roho fulani ambayo imemshawishi. Kwa hiyo kitu cha msingi tu ni shauri watu wote ambao huenda wana tabia kama hizi, wanahitaji kujinasua, inawezekana wakimbilie kwa Yesu au YAHSHUA ili waweze kupata msaada, kwa sababu pasipo YAHSHUA hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Na wakiwa wanahitaji kupata msaada, waondoke katika hizi mitego za roho ya namna hii. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Sasa leo wamenasika, lakini anashindwa afanye nini. Na mimi siwezi kumzuru, siwezi kumzuru, siwezi kufanya lolote baya. Ninachoangalia tu ni kwamba wakati mwingine huenda hatafanya hivi, na tayari huyu atajifunza. Unajua Biblia inasema muwatendee mema wanaowauzi, msilipe baya juu ya baya. Biblia ndio imesema msilipize ovu kwa ovu, msifanye ubaya. Sasa kama huyu kiumbe amenasika, sawa, sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. YAHSHUA ni kweli amenasika, lakini sasa unawezaje kumzuru? Lile andiko la kusema usilipize baya kwa baya, usilipize. Sasa ukimzuru, sasa unakuwa unafanya nini? Unakuwa umelipiza. Huu ni ushuhuda, huu ni ushuhuda kwamba kama mtu ana tabia za hivi ajitahidi aache. Na sasa kumbe kuna wasamaria wema wanaweza wakawanasa, lakini wasiwafanyie jambo lolote lile. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu waendelee kutambua ya kwamba YAHSHUA yupo, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini jitahidi sana, kama kuna mtu ambaye amejiunga katika ushirikina. Mimi naamini sio wote waliomo kwenye ushirikina wanapenda, sio wote, sio wote waliomo kwenye ushirikina wanapenda. Naomba ifahamike kabisa hivyo kwamba sio kila aliye mshirikina anapenda, sio kweli. Sio kweli kwamba kila mshirikina anapenda ushirikina. Wengine wamejiunga tu, hawana, wamelazimishwa baba yake, wamelazimishwa na bibi yake, wamelazimishwa na mama yake, lakini imetokea wakawa humo na wanaona tu wanaendelea kuwepo, lakini hawajui wanatokaje. Sasa ninawapa wito wajitahidi, wajitahidi, kwa sababu hasara ni kubwa sana na bado hawawezi kupata amani. Wanakuwa watu wanaweza wakapata shida muda wowote, jamii nayo inayowazunguka haifurahishwi nao. Kwa hiyo kwa ujumla, kama kuna mtu yeyote anatazama video hii sasa, atambue kwamba kuna wakati umewadia sasa kupitia mwenzake huyu aache tabia hizi, aache mara moja, aache tabia hizi. Sasa unaona, aache aache mara moja tabia hizi, aache. Sasa unaona, hii ni changamoto kubwa. Hawa viumbe huwa ni wa kukaa porini na wanakuwa wanaendelea na maisha yao. Sasa wanakuwa huku. Mwingine atasema oh, wewe ukimwacha atarudi ameandaa kikosi kubwa. Hapana, yani kikosi sio shida, kikosi sio shida, na sisi tunaishi kwa neema ya Mungu. Hatuwezi tukalipiza ovu kwa ovu. Mimi siwezi kulipiza ovu kwa ovu. Mwingine atasema oh, umeogopa, umeogopa wasije wakakufuatilia. Hapana, hata kufikia hatua yamekuja, maana yake wamenifuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi kulipiza ovu kwa ovu, siwezi kulipiza ovu kwa ovu. Kwa cha msingi tu ni kwamba tunatakiwa kutambua kwamba sisi ni watu ambao
Tunapaswa kuwa wenye huruma, tunapaswa kuwa wenye upendo, na ndiyo neno la Mungu linasema, wasameheni wanaowauzi, waombeeni mema, msiwachukie. Na ikiwa hamtawasamehe wanaowauzi, hata Baba wa mbinguni hatawasamehe. Sasa ikiwa mimi huyu amekuja kunifanyia ubaya na matimbwili yake haya amekuwa nayo, mengine yako kule, sasa ninawezaje kumuuzi? Nawezaje kumzuru? Nawezaje kumzuru wakati neno la Mungu linasema sameheni 7 mara 70, samehe 7 mara 70. Sasa huyu
mimi nimemsamehe, mimi sitamfanyia lolote, sitamzuru, sitafanya chochote. Kwa hiyo anaweza tu asubuhi akaondoka tu, wala sitakuwa na shida naye, sitakuwa na shida naye kabisa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa,
sitakuwa na shida naye kabisa,
wala sina shida naye, na tayari hata yeye ameshaona sina shida naye, wala siwezi hata nikamfanya lolote, kumzuru siwezi.
Si kwamba najua kumuua, namuua tu katika jina la YAHSHUA Masihi, katika jina la YAHSHUA Masihi namuua tu, katika jina la Yesu namuua tu.
Katika jina la YAHSHUA namuua tu, lakini siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, hiki kiumbe siwezi kufanya hivyo. Na unaona kilivyo na aibu.
Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka tu kutoa hii video watu wajue kwamba dunia hii ina mambo mengi. Kwa hiyo tunachokifanya ni vema tukaendelea kutengeneza maisha yetu ili kusudi hata wakati mwingine ukipata changamoto kama hii uwe na uwezo wa kushinda. Kama ingekuwa ni mtu anayeamini katika waganga, angekimbia moja haraka kwenda kwa waganga kuona hili jambo linaweza likawaje. Lakini niseme tu kwamba hata waganga na wao ni binadamu, wana nguvu kama tu zile ambazo wanaziweza, lakini kuna mganga mkubwa zaidi ya huyo. Unaweza kuwa unamwamini mganga fulani, lakini huyo mganga akawa na nguvu kiasi, ana uwezo kiasi, kuna wale wenye uwezo kumuliko yeye. Kwa hiyo utajikuta yule mganga wako anapambana, anajikuta anakosa nguvu, basi baadaye unaenda unapata ameshapata changamoto yoyote. Kwa hiyo unajikuta umeshindwa hata ufanyeje. Unarudi kwa mganga mwingine, unaenda kwa mganga mwingine, na yeye ana nguvu kama kila mganga ana mkubwa wake. Kwa hiyo tambua kwamba hupaswi kuamini katika waganga, maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Bila shaka unaona vizuri, unaona kabisa kwamba alikuwa na vitu vyake ndio hivi, na sasa tumemnasa, tumejaribu kumvalisha na vikataa, lakini sasa tuweza tukamwacha.
Kesho bila shaka tutakuta ameshaondoka, kwa sababu hatuna ubaya naye, ingawa tu katika jina ya YAHSHUA amenaswa, katika jina la YAHSHUA amenaswa, katika jina la Yesu amenaswa. Kwa hivyo ni washauri tu watu kwamba kama wewe umejikuta umejiunga katika fungate kama hili la kishirikina, tafuta namna ya kuweza kuondoka humo. Tafuta namna. Ingawa kuna wanaofaidika katika huo ushirikina, lakini kwa sehemu kubwa faida huwa ni ndogo sana katika hili zoezi la ushirikina. Faida huwa ni ndogo sana.
Faida ya ushirikina huwa ni ndogo zaidi, huwa ni hasara na kujikuta umekosa tumaini, unakuwa mtu wa kuchukiwa tu mtaani,
Unakuwa mtu wa kufukuzwa fukuzwa, kijiji fulani unafukuzwa, kijiji kingine unafukuzwa. Ushirikina ni sio mzuri, ushirikina sio mzuri. Ingawa kuna watu wanaona kama kungewezekana ushirikina ukatufanya tukawa watu wenye nafasi za juu, labda hapo, lakini sasa badala yake ushirikina mwingi huwa unafanyika kwa ajili ya kuangamiza watu, kuwaonea watu, kuwafanyia watu kitu kibaya. Kwa mimi nashauri tu kwamba jitahidi tu ili tuwe katika hali ya kimungu, tuwe katika hali ya kimungu. Ndugu zangu wapendwa, rafiki zangu wote ambao mmetizama hii video, nilitaka kutoa ushuhuda tu kwamba Mungu wetu anatupigania, Mungu wetu anatulinda sana, na tunayoyapitia ni mengi sana, lakini Mungu wetu anatulinda. Na kingine nilitaka kusema tusiwe watu wa kulipiza visasi, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba usiwe mtu wa kulipiza kisasi. Visasi ni juu ya Mungu aliyesababisha mpaka kiasi cha kusimamishwa namna hii uhuru hiki kiumbe. Basi tambua kwamba Mungu ni mwaminifu. Bila shaka sina mengi sana ya kusema, na hiki kiumbe na kiacha kabisa, kitalala hapa hapa. Kama kesho kitaamua kuondoka kiondoke, kiamua kibebe na miguu ya yenyewe kibebe tu, na mimi sitakuwa na shida nacho kabisa. Ninaamini katika YAHSHUA Masihi tunaishi, tunaenenda, tunafanya makubwa, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kwa sababu tunaye yule anayetutia nguvu, ndiyo niseme kwamba tunayaweza. Tunayaweza. Ni ushuhuda wa kipekee, lakini tuseme kwamba bado Mungu anatupenda, tena anatupenda sana. Na kama nilivyoshauri kwamba wale ambao wapo katika imani hii ya kishirikina, wengine wapo wamelazimishwa, hawana ukubali wao, wajitahidi tu waachane nayo, havina faida. Ingawa wanaweza wakawa na faida wanayoiona humo, lakini faida yake ni ndogo sana na inaweza ikawaletea changamoto. Basi Mungu awabariki na niwatakie usiku mwema. Asante.